Hello? Uko wapi? Ah, okay. Basi ingia ndani, ingia ndani tafadhali. Ah, okay. Ingia tu moja kwa moja, ingia, ingia. Ah, usivue viatu please.
Asante basi. Kwa kama na bahati maana nipiga niko getini hapo. Tena nikamwambia niko getini hapo.
Eh. Muda ulikuwa unakwenda ujue.
Na nimemaliza mizunguko yote, nimeonana na Mr. Bido, nimepeleka ule mzigo, nikarudi tena kwa Mrs.
Sawa. Mhm.
Evodia, nimepelekea mzigo, ndio maana nimerudi haraka.
Yes. Okay. Sasa tuna kazi moja.
Ah, ndio.
Unapaswa uende kwa Bones.
Ah, Mr. Bones.
Yes, Mr. Bones. Na yeye nataka umpelekee mzigo, right?
Aha, mzigo gani?
Subiri utaona.
Ah, sasa. Ah, boss unapiga kazi. Ah, unapiga kazi.
Ndo maisha.
Yaani ndani yako una ubaba pia. Unajituma sana.
Oh, yeah. Sasa
Sasa na bahati mimi pia nimebeba na
au tena nimekumbuka. Umeleta kile kibegi, unakumbuka mbinu nilokupa eh?
Hiki sio begi, inaitwa kibegi.
Eh, tunaita pochi ya baba, si ndio?
Kibegi. Ah, unajua zuri nikionayo mtu mwingine anasema anaenda kumlika mwanae nani kibegi.
Yes. Ndio mbinu nilokupa hiyo. Kukabwa kabwa sio rahisi.
Ah, kweli kweli.
Watu wanajua kama muuza karanga hivi.
Na mimi sinajua wanavyonidharau basi ndo napenya hapo hapo.
Yeah. Ah, hizi nazo zinahitaji ziheshimiwe kidogo. Usipange kichwa chini miguu juu, unaweza ukazikosa.
Ah, kabisa kabisa. Na hizi ni ngapi?
Hizo ni tano tano.
5 1 2 3. Penyewe.
Umeziona tano eh? Hata hizi.
Ni 5.
Oh.
La babendi ziko nyingi.
Okay. Hata hizi ni tano.
Sasa.
Si unaona?
1 2 3 4 5.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ngoja niziweke mwenyewe usije ukasema zilivuja eh?
Ah, haina shida bosi. Sema nashukuru sana bosi kwa uaminifu wako unavyoniamini. Kuna mwingine ukimwambia pesa fikisha sehemu fulani inakuwa ni ngumu.
Kwa sababu
Mwingine ukimwambia tu mwanamke anafika, hela haifiki. Mwingine hela haifiki, mwanamke anafika.
nakuamini tunafanya kazi siku nyingi, si ndio Nishai?
Asante. Nashukuru.
Aya, usiniangushe basi wangu.
Basi mtaarifu mimi niko njiani.
Ah, okay, sawa sawa.
Sasa mwambie tu naenda.
Ah, hamna shida.
Asante bosi.
Aya.
Habari?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Nimeona umesimama muda mrefu hapa, nikasema nani nimepita. Nikasema ni wanaume gani ana roho ngumu wanakuacha hivi mrembo unapiga unajua.
Yaani we acha tu, mi huku mgeni, nimesikia Dumila.
Unatokea Dumila.
Nimekuja huku kwa ajili ya kazi, mwalimu wa shule za msingi.
Ah, umekuja kufundisha hapa. Ah, kwa umetoka mkoani umekuja hapa eh?
Ehe. Sasa hapa mwenyeji wangu mpaka saa hizi hajaja kunifuata hapa, simu nampigia apokee, na mimi huku nyumba za wageni hata sizijui.
Ah, kwa unafikia nyumba ya wageni ndio unaenda kwenye shughuli zako tu.
Eh,
Mimi nazijua nyumba za wageni.
maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji huko Dar es Salaam.
Ah.
Niko Dar es Salaam kwa mtawa mimi. Kwa hiyo
Maana hapa mjini kaka.
kuwa na amani, kuwa na masaa, mtu umesimama muda wote mpaka kiza kitaingia na hamna sehemu unayojua. Twende nikusogeze. Tafuta sehemu tena, kwa sababu nyinyi mnajitafuta walimu, inabidi tutafute zile guest ambazo ziko kidogo za chini, uongo.
Haya.
Zipo. Ah, sasa dada si mwake. Hii iliyoingia double cabin sasa.
Eh.
Okay, nani nikamatie. Ni kama nishike. Bibi umeniweza. Unaenda wapi sasa?
Naenda kujiandaa.
Ah, kujiandaa. Sasa unajua leo baby nimejipanga leo kwa ajili yako. Naona alafu mimi niko fit kile dala kuanzia mambo ya hela mpaka mambo mengine. Yaani leo baby leo wanakuambia hivi bora ni enjoy. Maisha mafupi nisipo. Baby, niangalie basi. Bora ni enjoy.
Maisha mafupi ni simple. Baby nakusubiria katika uwanja wa vipaji hapa. Nani?
Mhudumu.
Mhudumu, mataulo yapo, sabuni zipo.
Ah, samahani kidogo kaka.
Samani ndio hamna, vipi?
Bwana samahani ndugu yangu.
Vipi?
Samahani sana.
Ongea haraka, nani vitu vishachanganywa.
Sawa.
Ongea,
Sawa kaka. Mimi nataka nikuulize, hivi unamfahamu vizuri huyu mwanamke?
Nani huyu?
Unamjua huyu mwanamke?
Namjua vipi? Yaani kumjua vipi?
Yaani wewe hapa unamfahamu huyu vizuri?
Yaani huyu nini, huyu ni mgeni.
Mgeni.
Huyu ni mgeni, huyu mgeni. Huyu mgeni, yani ili jiji hata alijui vizuri yani.
Sasa kaka, isije kawa mgeni ni wewe.
Mgeni yeye. Yaani wewe kama ulivyoona kisungura pori. Nimekikamata kichakani kimeke. Kama cha polini nimekikamata, akijui chochote. Yaani huyu nakwambia hivi ni mbichi, ni mbichi. Na hivi ninapokuambia, yani ninapokuambia tena anaweza hata michezo hajui.
Kaka narudia tena, isije kawa mgeni ni wewe. Ila okay basi sawa.
Bana unazungumza nini wewe?
Basi samahani, samahani sana.
Au ushakuingia tamaa.
Hamna, hamna.
Wewe hudumia.
Hamna, hamna, sawa.
Vipi wewe?
Haya.
Nishakwambia huyu mtoto mbichi, mbichi.
Basi sijakasikia samahani.
Yaani nataka nikwambie huyu mtoto.
Halo, Mr.
Hello.
Bones hapa.
Au Bonze. Ehe. Haiwezekani. Ah, please, be serious please. Bonzi una mautani mengi unajua eh? Hizo mambo za kujiita sijui kila kitu balasi usije ukaniletea mabalaa mimi. Be honest. Hajakuja kweli? Wewe. Ngoja ni check now, call you back, right? Una wasiwasi wake saa nyingine.
Ha. Oya bro. Bro. Wewe vipi? Bro. Nini? Chu. Bro, si nilikwambia mimi ndugu yangu wewe. Sasa mimi nafanyaje hapa? Hapa mimi niko peke yangu. Ni bwana vipi? Hapa mwana. Ngoja, hebu ngoja nitafute msaada.
Hello? Ah! Paka huyu. Hey.
Mweke hapa pigwa na upepo.
Kwani vipi brother?
Ndugu yangu wewe. Mimi unajua hapa yaani sasa hivi kuna tabia za ajabu ajabu, mimi nashindwa hata kuelewa.
Kwani kuna tatizo gani?
Yaani huyu.
Kuna nini hapa?
Huyu bwana kaja kwa samani, wewe nani yake?
Mimi ni bosi wake, huyu ni mfanyakazi wangu.
Aha, sawa, maana nikajua labda mkewe. Huyu bwana kaja hapa. Kaja na mwanamke kanona kabisa mzuri dada, yani ana shepu. Umeona? Walivyokuja wameingia vizuri tu ndani. Na sasa hivi wanawake wana tabia moja mbovu sana wanaifanya. Yaani huyu inavyoonekana kabisa huyu amenyonya chuchu. Kwa sababu nimemkuta humu anaunga unga, kuna unga unga humu. Na ndo anachofanya sasa hivi. Ukinyonya chuchu umeisha.
Ngoja emsubiri. Kwa hiyo alikuja na mwanamke kwenye hii guest. Wakati anakuja hapa, wakati anakuja alikuwa amebeba kibegi hivi kidogo kidogo mgongoni.
Huyu alikuwa na kibegi. Na hicho kibegi nimemuona yule dada anatoka nacho.
Mama yangu. Ni shai. Nisikilizeni.
Basi itakuwa ndio
Ninaomba amshwe. Tumia nguvu yoyote amke ili aweze kunipa maelezo zaidi.
Sawa, sawa sister.
Umenielewa?
Basi tuachie kazi.
Hapana, hapana, naomba tumia kila njia.
Sawa, tumekuelewa.
Wewe nani?
Tumieni, chekesheni akili yake, chekecheni chekecheni amke, chekecheni, chekecheni.
Mlewa. Ingia pale na yeye, bafuni lete maji.
Jesus Christ, Jesus.
Sasa mambo yanasikitisha mwanangu.
Shai.
Yaani Mlewa. Fanya haraka. Yaani hii shida.
Kimbia bwana, fanya haraka. Hivi wewe ni bogus kabisa.
Fanya haraka brother.
Nini unafanya nini unafanya?
Sogea.
Piga maji, piga nua. Piga nua, piga nua, piga nua. Mwagia maji, mwagia maji hapa. Mwagia maji.
Wewe, wewe.
Oi.
Oya.
Meneja asante.
Ah, sawa.
Meneja asante.
Tayari kashazinduka huyo.
Meneja.
Ah, basi sawa.
Bosi, umeibiwa bosi.
We paka nini wewe?
Tayari kashazinduka.
Nimeibiwa mimi, umeibiwa wewe.
Nimeibiwa mimi. Nimeibiwa mimi meneja. Meneja nibebe. Meneja nisaidie.
Sasa mimi nakubeba na kupeleka wapi?
Kiwi, hapo ndio bado sijazinduka.
Unataka kuzinduliwa, right?
Izindulieni hapo. Nizindue.
Niachie basi mimi.
Umezinduka?
Zinduka.
Umezinduka?
Kashazinduka, njoo njoo.
Msimamisheni.
Ah, nyanyuka.
Hivi wewe, hebu njoo.
Basi taratibu basi dada.
Bosi mimi.
Hela zangu ziko wapi?
Ela mimi yule dada msitokea wapi mimi?
Nauliza hela zangu ziko wapi?
Ela mimi yule dada sijui tokea wapi.
Eh? Ehe.
Akasema mimi anataka sehemu ya kupumzikia guest yake.
Nilikuambiaje ofisini wakati nakukabidhi pesa zangu?
Nipeleke pesa kwa Mr. Boss.
Sasa utazilipa.
Mr.
Umenielewa?
Tazilipa.
Twende.
Ngoja kwanza sasa.
Nini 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 nini?
Ngoja kwanza. Sawa, hela umekosa.
Manager saidie.
Hebu tumuulize tena. Show umepiga show.
Show mimi sijapiga.
Kwa hiyo
Mimi nimenyonya chuchu tu.
Huyu aende polisi huyo.